Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi amezitaka taasisi za umma na binafsi pamoja na wananchi kuhakikisha wanakuza na kuzingatia maadili na misingi ya utawala bora ili kufanikisha lengo la serikali la kuleta maendeleo nchini. Akitoa hotuba katika maadhimisho ya sita ya Siku ya Maadili na Haki za Binadamu, Rais Mwinyi amesema maadhimisho haya yanakwenda sambamba na jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha misingi ya utawala bora. Hivyo maadhimisho haya ni miongoni mwa jukwaa muhimu la kukumbushana wajibu wa kulinda maadili kwa faida ya kizazi kilichopo na kizazi kijacho.
Maadhimisho ya Siku ya Maadili na Haki za Binadamu nchini yanakwenda sambamba na jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha misingi ya utawala bora hapa nchini. Ni dhahiri kwamba katika nchi yoyote duniani, maendeleo yawe ya kiuchumi, kisiasa, kijamii au kiutamaduni, ni lazima yajengwe kwa kuzingatia misingi ya utawala bora. Kauli mbiu ya maadhimisho haya inayosema tuungane katika kuzuia rushwa, ubadhirifu, wizi wa mali za umma na kukuza maadili, haki za binadamu na misingi ya utawala bora kwa maendeleo ya jamii. Kauli mbiu hii inahimiza na kusisitiza umuhimu wa kupambana na rushwa, ubadhirifu na wizi wa mali ya umma pamoja na kuimarisha maadili, haki za binadamu, uwajibikaji na uwazi ili kuleta maendeleo na ustawi wa jamii hapa nchini.
Aidha, Rais Mwinyi amewataka viongozi kujaza fomu za uhakiki wa mali na madeni ya viongozi kwa wakati ili kuepuka kuchukuliwa hatua za kisheria.
Katika kuendeleza suala la usimamizi wa maadili ya viongozi wa umma nchini, nimeelezwa kwamba Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma katika utekelezaji wa majukumu yake kwa mwaka 2021-2022 imepokea, kusajili na kuhifadhi jumla ya fomu za tamko la rasilimali na madeni kwa viongozi 2496 sawa na asilimia 99.8 ya shabaha iliyopangwa. Kati ya fomu hizo, fomu zilizowasilishwa ndani ya muda ni 2485 na zilizowasilishwa nje ya muda ni fomu 11. Kwa kuwa kuchelewa kurejesha fomu kwa wakati bila ya sababu za msingi ni kosa la kimaadili, viongozi ambao sababu zao zilionekana kuwa sio za msingi, tume iliwasilisha kwenye mamlaka zao za uteuzi kwa hatua za kinidhamu.
Asa Ahmada Rashid ni mwenyekiti Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma amesema maadhimisho haya yamekuwa yakitumiwa na serikali na taasisi za utawala bora kama njia ya kuongeza uelewa kwa viongozi, watumishi wa umma pamoja na wananchi kwa ujumla juu ya umuhimu wa kuimarisha maadili, haki za binadamu, mapambano dhidi ya rushwa, uwazi na uwajibikaji.
Maadhimisho haya pia yamekuwa yakitumiwa na serikali pamoja na taasisi za utawala bora kama njia mojawapo ya kuongeza uelewa kwa viongozi na watumishi wa umma pamoja na wananchi kwa ujumla juu ya umuhimu wa kuimarisha maadili na haki za binadamu, mapambano ya dhidi ya rushwa pamoja na swala la uwazi na uwajibikaji. Katika kutimiza lengo hilo, taasisi zinazosimamia utawala bora kuelekea kilele cha maadhimisho haya ziliandaa shughuli mbalimbali ikiwemo utoaji wa elimu, mafunzo na semina kwa wananchi, viongozi wa umma kuhusiana na umuhimu wa maadili, mapambano dhidi ya rushwa, misingi ya utawala bora pamoja na haki za binadamu. Mheshimiwa.
Nao baadhi ya viongozi walioshiriki katika maadhimisho haya wameahidi kufanya kazi kwa uadilifu sambamba na kuepuka rushwa ili kuiletea nchi maendeleo.
Hili sisi kama viongozi tumekuwa mstari wa mbele na tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kuona kama alivyosema, lolote ambalo linatokezea katika utendaji katika taasisi za serikali ni lazima tusimamie na kuhakikisha kama tutatekeleza. Kwa mimi mwenye dhamana Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, nikishirikiana na uongozi wote wa Wizara ya Elimu, nataka nimthibitishie Mheshimiwa Rais kama tutakuwa bega na bega naye katika kuhakikisha kwamba ile mipango na mikakati tuliyoipanga katika sekta yetu hii ya elimu tunaitekeleza kwa uadilifu mkubwa na kuhakikisha miradi yote ya maendeleo ambayo iko inafanyika bila ya harufu yoyote ya rushwa, ili mwisho wa siku ripoti zitakapotoka za vyombo ambavyo vinatusimamia tuwe tuko katika sehemu salama.
Ninachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba kazi zangu nazifanya kwa weledi kabisa, Kutokana na nafasi yangu, lakini pia kuwasimamia na wenzangu ili tuweze kufanya hii kazi kwa pamoja, kusukuma gurudumu la maendeleo yetu ya serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, na baada ya hapo tulete maendeleo kwa wananchi wa Zanzibar na maendeleo kwa nchi kwa jumla na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Maadhimisho haya ya siku ya maadili na haki za binadamu huadhimishwa kila mwaka na mwaka huu yalikuwa na kauli mbiu ya tuungane katika kuzuia rushwa, ubadhirifu, wizi wa mali za umma na kukuza maadili, haki za binadamu na misingi ya utawala bora kwa maendeleo ya jamii. Mtazamaji wa ZAN TV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZAN TV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.
ZAN TV TZ Online.